Msanii Harmonize ameamua kufunguka baada ya kile ambacho tumekiona kupitia mtandao mbalimbali ikiwepo Instagram, kile ambacho kinaonyesha kwamba Harmonize anadaiwa deni la shilingi 103,185,755 na benki ya CRDB, moja kati ya taarifa ambayo imekuwa kubwa sana. Sasa Harmonize ameweza kuongelea hili swala ambalo kwa ufupi zaidi naweza nikakueleza kile ambacho wengi wamekuwa wakikizungumza. Harmonize ameshindwa kulipa kikamilifu mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 300 alizokopa katika benki ya CRDB mwaka 2019. Tunakumbuka kipindi hiko ni kipindi gani pia Harmonize alikuwa anapitia mambo mengi sana wakati ametoka WCB, na tunakumbuka pia alipata baadhi ya pesa kutoka CRDB ili kuweza kukamilisha ile milioni 500 kama sio 600 ambazo Wasafi walikuwa wanazitaka kwa ajili ya kuterminate ule mkataba wake. Hasa mkopo huo ulikuwa na riba ya asilimia 18, na mkopo huo ulielezwa na msanii huyo kama uwekezaji kwenye shughuli zake za kimuziki ikiwemo studio ya kisasa ya uzalishaji wa muziki na video. Yani hapa tu nikufafanulie ni kwamba Harmonize alikopa pesa hizo na lengo la kukopa ni kwa ajili ya kuwekeza kwenye studio na studio ya kisasa, lakini pia uzalishaji wa muziki na video, yani katika kazi yake. Yani kipengele cha kukopa kilikuwa kina mfanya Harmonize aweke kwamba anakopa kwa sababu moja, mbili, tatu ambazo zimeelezwa hapo, ikiwemo studio ya kisasa, lakini pia uzalishaji wa muziki na video. Anasema kwamba mkopo huo ulikuwa unatakiwa kulipwa ndani ya miezi 36 ndani ya hiyo miaka 3 ambapo Harmonize alitoka, yani toka 2019, miaka 3 sasa hapo ndio ilitakiwa kulipa deni hilo la milioni 300, na ulikuwa mkopo wa awamu mbili. Ya kwanza ilikuwa ikiwa milioni 100, kisha awamu ya pili milioni 200, ambazo awamu zote alipewa na benki hiyo mwaka huo huo, yani mwaka 2019. Moja ya makubaliano ilikuwepo Harmonize kufungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo kisha kuiweka milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara. Takwa hilo pamoja na mengine ikiwemo marejesho ya mkopo kwa kila mwezi yalishindwa kufikiwa na Harmonize. Baada ya usumbufu uliopitiliza wa ulipaji wa mkopo huo kutoka kwa Harmonize, benki ya CRDB walifikia uamuzi wa kwenda mahakamani. Uamuzi huo ambao mahakama ilitoa wito mara kadha kwa Harmonize, lakini Harmonize hakufika mahakamani, na hata mahakama ilipomuomba kutoa maelezo, yani written statement of defense, hakufanya hivyo. CRDB waliendelea kumkumbusha Harmonize kulipa mkopo kila mara na kila njia, hadi zikiwemo jumbe za WhatsApp. Mwanzoni mwa mwaka 2022 aliandika barua kwenda tawi la benki hiyo iliyopo Mlimani City akiomba kulipa marejesho kwa kiasi cha milioni 3.3, yani milioni 3 na laki 3 milioni badala ya utaratibu uliokuwa umewekwa, yani milioni 10 na laki 8 kila mwezi. Wakati huo deni la mkopo lilikuwa limeshafikia milioni 109,731,733.46. CRDB walikubali ombi lake hilo, ila akitakiwa kulipa milioni 3 na laki 9 badala ya milioni 3 laki 3. Sasa hizo alikuwa ameomba Harmonize. Harmonize alifanikiwa kupunguza deni hadi kufikia kiasi cha milioni 103,185,755. Baada ya hapo hakulipa tena hadi kufikia hukumu iliyotolewa hapa ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 8 2024, ambapo msanii huyo ametakiwa kulipa kiasi chote kilichobakia, yani milioni 103,185,755 katika mkopo huo, gharama za kesi na fidia ya milioni 10 na nyingine zo kama mahakama Ilivyoona. Wow, ni kesi kweli. Ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana na mimi nimeiona kupitia mitandao ya kijamii, lakini Harmonize muda mchache baada ya kusambaa kwa hizo taarifa za yeye kudaiwa kwamba kesi yake ameshindwa kesi, kwa hiyo anatakiwa kulipa kiasi hiko cha pesa. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema tu kwamba we have been working, alhamdulillah. Ni kama anawaambia bana, sisi kweli tulikuwa tunafanya kazi, na ni kama anawashukuru hivi benki ya CRDB. Na moja kati ya taarifa ambazo mimi nilikuwa nazipata za chini chini ni kwamba moja kati ya benki ambayo ilimsaidia pia Harmonize kumalizana kama nilivyokuambia hapo mwanzoni ni CRDB. Waliweza kuweka, kama unakumbuka, Harmonize amefanya sana kazi na CRDB matangazo, umemuona sana Harmonize, na kipindi hicho pia alikuwa na Kajala, so inaonekana alikuwa anafanya ni bure. Sasa ile alikuwa analipa deni ambalo alikuwa amekopa milioni 300, ni nyingi sana hiyo, pesa nyingi sana, mpaka kupunguza kufika milioni 103. Like kama alifanya kazi muda mrefu sana na kampuni hiyo na kuilipa hiyo pesa ambayo alikuwa analipa kila mwezi asilimia 18, oh, hela nyingi sana. So Harmonize hapa amesema walikuwa wanafanya kazi. Sasa huenda yeye pamoja na CRDB watakuwa wameachana kutokana na kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika. Wasanii mbalimbali, lakini hapa tuzungumzie tu machawa ambao wamekuwa wakimsema Harmonize. Baba Levo yeye amefurahia, Baba Levo amefurahia Harmonize kudaiwa, amesema kwamba ulipe madeni. Lakini DC Mwijaku yeye amesema kwamba DC Mwijaku amemwambia usicheke matatizo ya mwenzako. Unajua kuna muda Mwijaku anakuwaga kama ana busara hivi. Sasa anamwambia Baba Levo kwamba usicheke, mwenzako ana matatizo saizi, afu wewe unacheka, umeelewa bana? Sasa Baba Levo alisema ndio nimeelewa kwa nini shule tulifundishwa hesabu za kukopa maana nina madeni mengi sana. Alafu posti yake hapa akawa ameweka benki ya CRDB, alafu akaweka neno la Harmonize akaandika bombo cla. Ni neno ambalo anatumiaga sana Harmonize, bombo cla. Mwijaku akasema usifurahie matatizo ya mtu, akamwambia we mpumbavu. Baba Levo akasema kumbe mna matatizo na hamsemi. Kwa hiyo comments nyingine hapa zimekuwa ni comment tu za kumwambia bana, lipa madeni, acha mikopo, kama Posh Queen anakumalizia hizo pesa basi jaribu kuachana na Posh Queen alafu ulipe kwanza madeni ya watu. Milioni 100 hiyo kweli ni ya kumshinda Harmonize? Ah, jamani, hebu acheni utani. Harmonize hawezi kushindwa kulipa hii milioni 103. Comment zimekuwa hivyo, wengi wamekuwa wakiongelea kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao, lakini Harmonize ameonekana yeye yupo calm, hana baya kabisa na anaendelea maisha yake tu. Na Posh Queen hapa. Hii caption aliyoiposti hapa ina maana mbili kwamba we have been working alhamdulillah, inaweza ikawa inawahusu CRDB, lakini pia vile vile inaweza ikawa inahusu kazi ambayo alikuwa anafanya na Posh Queen kama unavyoona kwenye picha hizi wamependeza wenyewe, wako wawili, lakini ndio hivyo sasa, madeni yanawaandama. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, hili deni la milioni 103 ambalo anadaiwa Harmonize na CRDB kweli ameshindwa kulilipa? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment.